Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kampuni ya ulinzi ya G1 yataja sababu ya walinzi wake kutokuwa na silaha. Ikiwa ni siku ya sita tangu kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini, hapa namzungumzia Mohamed Dewji maarufu kama Mo, kampuni ya ulinzi ya G1 inayolinda hoteli ya Colosseum imetoa taarifa kuhusu tukio hilo. Kampuni ya ulinzi ya G1, askari wake ndio wanaolinda hoteli ya Colosseum ambako Mo Dewji alitekwa alfajiri ya Alhamis iliyopita alipokwenda kufanya mazoezi. Kampuni hiyo ambayo imekuwa ikilinda Colosseum kuanzia miaka miwili iliyopita imesema askari wake hawalindi na silaha za moto kwa kuwa ndiyo makubaliano ya mkataba na hoteli hiyo. Uongozi wa G1 uliambia Mwananchi jana kuwa siku ya tukio hilo Oktoba 11, walinzi watano waliokuwa zamu hawakuwa na bunduki wala bastola. Magwila alisema kazi ya kampuni za ulinzi ni biashara na wamekuwa wakitoa nafasi kwa wateja kuchagua aina ya silaha anazohitaji zitumike kulinda kulingana na uwezo wake. Na mnukuu, aliweza kusema hivi: mteja anapokuja tunamwambia sisi tuna alarm, tuna mbwa, tuna silaha pia. Tunaorodhesha package tulizonazo. Kwa hiyo atachagua mteja na hatuwezi kumlazimisha atumie silaha, alisema Magwila ambaye ni kiongozi wa kampuni ya G1. Akizungumzia walinzi walioshikiliwa hadi jana, meneja rasilimali watu huyo alisema ni watu waliokuwa zamu usiku wa kuamkia Alhamis, siku ya tukio lililotokea. Lakini kuna wafanyakazi tofauti hapa wakihitajika na kuhojiwa. Viongozi wa juu wameshahojiwa na polisi pia, alisema. Aidha, Magwira alisema mkataba kati ya G1 na Colosseum hauwaruhusu kusimamia kamera za hotelini hapo. Kuhusu daftari la kuorodhesha magari yanayoingia na kutoka, alisema utaratibu huo umekuwa ukifanyika katika malindo hayo yote kwa kutumia madaftari maalum. Lakini alisema hilo ni tukio la kwanza kutokea katika malindo yao yote tangu walipoanza kufanya kazi miaka 4 iliyopita na hawajawahi kuwa na kesi dhidi ya walinzi wake kushiriki uhalifu. Oktoba 11, 2018 saa 11 alfajiri, mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji alitekwa na watu wasiojulikana wakati akiingia katika hoteli ya Colosseum Oysterbay jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazoezi. Asante kwa wewe unaangalia clip hii, asante sana. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya PONCIAN TV ili kuweza kupata notifications ya mambo yote ambayo yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. Naitwa Maria Alphonse, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.